Naitwa Anastasia Rugaba, ni meneja wa utetezi Twaweza. Kama ambavyo tumeshasema awali, tangu jana mmekuwa mnatuuliza kama tumepata barua kutoka COSTECH. Ni kweli tumeipata barua kutoka COSTECH ambayo inatutaka tuijibu ndani ya siku 7 na tunaifanyia kazi ya, lakini sasa tunashangaa kwamba barua imesambaa mitaani, ila Twaweza hatujaisambaza hiyo barua na wala hatuhusiki kabisa na usambazaji wa barua hiyo kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa sababu barua yoyote inayofika hapa Twaweza, barua yoyote yani ikifika Twaweza inagongwa muhuri wa kupokelewa, na huwa tunafanya hivyo mbele ya yule mjumbe aliyeileta barua hiyo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo barua inayosambaa mitandaoni hatuitambui, na kwa sababu haina hata muhuri wetu wa kuipokea. Na sisi hapa tunaheshimu sana sana mawasiliano yetu na washirika wetu wote, wakiwepo COSTECH, wakiwepo wanahabari, washirika wetu wote tunaofanya nao kazi.
Okay.
Tunaheshimu sana mawasiliano nao, na siku zote tumekuwa tukifanya mawasiliano kwa kuzingatia heshima hiyo. Kwa hiyo cha msingi cha kufahamu ni kwamba kweli barua tumeipata na tunaifanyia kazi, lakini hatuhusiki na usambazaji huo.
Lakini labda unaweza kuzungumzia kidogo yale yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yale yaliyomo kwenye barua kwamba hamtambuliki.
Yaani kwa kweli hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu kwanza hatujapata hata hiyo fursa ya kufuatilia mitandao ya jamii kujua nini kinasemwa. Kwa hiyo sisi kitu cha busara ambacho tunakifanya sasa hivi ni kujibu barua tuliyoletewa. Kwa hiyo wacha tuijibu, na kwa kuwa tumetumiwa na COSTECH, wacha tuijibu kwa COSTECH. Na kama nilivyosema awali, tunaheshimu sana sana mawasiliano yetu na wadau. Kwa hiyo tusingependa kuhamishia mawasiliano yetu na wadau kwenye mitandao. Hata sisi pia tumesikitika kwamba barua iko kwenye mitandao bila sisi kuhusika. Kwa hiyo uzuri taarifa zetu zote na kazi zetu zote zinapatikana vizuri kwenye tovuti. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye akiingia kwenye tovuti anaweza akaona tafiti zetu, hizo Sauti za Wananchi na kazi zingine nyingi sana ambazo taasisi ya Twaweza inazifanya nchini Tanzania, Kenya na Uganda.
Okay. Labda kwenye hiyo issue ya barua mnahisi kuna sehemu mlikosea?
Hapana, hapana, hapana. Wacha tuijibu kule tulikotumiwa. Unajua sio umma umetuandikia barua. Ni COSTECH imetuandikia barua. Kwa hiyo wacha tuwajibu COSTECH.
Okay. Okay, asante sana mama kwa muda wako.
Nakushukuru Yasini, karibu tena wakati mwingine.
Asante.